Ubarikiwe, ubarikiwe ndugu mtazamaji, na wewe unanisikiliza popote pale ulipo. Nimekuja kwako na ujumbe siku ya leo. Ni maneno ya Mungu, ni maneno ya Mungu siku zote. Mpendwa wewe ambaye umeshampokea Yesu Kristo, nina ujumbe wa kwako hapa unasema kwamba je, ulipitia mlango gani kuingia katika zizi la kondoo? Je, ulipitia mlango gani kuingia katika zizi la kondoo? Ndio ujumbe ambao ninakuletea siku ya leo mpendwa. Nakuuliza wewe, ulipitia mlango gani? Ulipitia mlango gani? Je, ulikwea penginepo? Tusome maneno ya Mungu hapa katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 10 mstari wa kwanza unasema kwamba Yesu aliwaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Sasa wewe nakuuliza mpendwa, je, wewe ni mwivi na mnyang'anyi? Je, uliingiaje? Ulipitia mlango gani kuingia katika zizi la kondoo? Ndio ujumbe nakuuliza wewe unanitizama. Unaweza kuwa ni mchungaji, unaweza kuwa ni mtumishi, unaweza kuwa ni mtume, unaweza kuwa ni nabii, lakini neno la Mungu nakuuliza wazi wazi hapa mpendwa, je, ulipitia mlango gani kuingia katika zizi la kondoo? Wewe ni mwivi au ni mnyang'anyi? Ndio neno la Mungu nakuuliza. Sasa ulipitia mlango gani mpendwa? Ulipitia mlango gani wewe unanitizama? Labda ulienda ukizani kwamba utapata ajira ukianza kumtumikia Mungu, labda ndio njia pekee ya kujipatia pesa. Sasa mpendwa, uliingia kupitia njia gani? Labda mpendwa, wewe hujapitia mlango hapa, hujapitia mlango. Kumbuka mlango ni Yesu Kristo. Kama ni Yesu alikuita, basi wewe ulipitia mlango sahihi, lakini kama sio Yesu, basi wewe ni mnyang'anyi na wewe ni mwivi, na wewe lazima ujitambue, lazima ujitambue. Na sisi tunataka kujua wewe ulipitia njia gani. Je, wewe ni mwivi na mnyang'anyi? Mpendwa, ubarikiwe kwa maneno haya. Wapenda wengine wajue, wajichunguze na wajiulize walipitia mlango gani katika kuingia katika zizi la kondoo. Maana wewe unaweza kuwa katika zizi la kondoo na kumbe ni wevi na wanyang'anyi. Mpendwa, ubarikiwe kusikia maneno haya katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen.